Oya oya, mambo vipi? Sikiza, kama hujasubscribe kwa hii channel, kumbuka subscribe in 1 2 3 4 5. Subscribe, subscribe, subscribe. This is Arusha Online Radio au Zablon Loy Show. Zablon Loy Show inakuletea vipindi hapa na pale, lakini leo tumekuja kuchapa moja. Tumekuja kuchapa kwamba toka magetoni, lakini toka magetoni ukiwa uko na akili, toka magetoni ukiwa unajua nini unaenda kufanya katika maisha yako, toka magetoni lakini ukiwa unajua ni nini kinachohitajika katika maisha yako. Mambo ni mengi, lakini pia bado inabidi tuambizane, na kuna mshikaji wangu pale tushaongea naye na tutafanya mambo. Mshikaji anaitwa Chimakeke, pia wasela wengi sana mnamjua Fecture Pro. Fecture Pro kwa pale da anapiga picha zingine, unapigwa picha kama vile unajisikia huko mambele mambele, lakini picha imepigwa pale Dar es Salaam. Kuna mshikaji mwingine anaitwa pale Kevin Gabriel. Kevin Gabriel ndiye ako pale Arusha kwa Maretu. Wote hao tutafanya mambo. Lakini yote na yote sisi ni washikaji, na wakati wa kuambizana ukweli ndio ule, ndio huu huu, wakati wa kuambizana ukweli ndio huu huu. Ina maana wewe kama wewe, inakuwaje uchukue pikipiki uende kwa barabara ukiwa umeelewa, au ukiwa kwa mavitu mavela, kwa mavela ambayo kwa mabangi, umepiga machanga, umepiga mabanana, unaenda sawa, naelewa hii ni chuga, ni sawa na sawa, ni sawa, lakini kumbuka maisha yako ni ya muhimu sana mshikaji wangu, si ndio? Kumbuka George alikufa, watu wengi waliandika sana RIP na ashasaulika. Kumbuka Junior amekufa, tumemzika, watu wengi wamesema sana RIP. Mshikaji alikuwa ana akili na anajua kucheza na mchezo wa pikipiki. Lakini je, wewe ambao uko hai unajua ni nini unachohitaji katika maisha yako? Kama unajua nini unachohitaji katika maisha yako, mimi naweza kukupa ushauri. Kama ni mwendesha pikipiki, boda boda, kumbuka heshima barabarani ni kitu cha muhimu. Heshima barabarani ni kitu cha muhimu, na ujue kwamba speed limit yako isizidi 60, 70, 80. Ikienda sana 80, ambapo hata ukipata accident kwenye speed ya 80 unaweza ukashika brake kiasi ukapata kwenye speed ya 40. Speed ya 40 huwezi umia sana. Leo kuanzia speed ya 120 mshikaji wangu, ukianguka unajua kikubwa sana ni kifo. Au basi usipokufa miguu hakuna, mikono hakuna, paralyze, washikaji zako wanaanza kuumia. Tusiwe mizigo kwa wenzetu. Kama inawezekana leo basi tufanye leo. Na huu uhamasishaji mtakao uendelee kila siku. Washikaji ambao mnajua kwamba hii industry inawahusu, nyie shareeni hizi video na mwambie wenzenu kwamba sio poa. Sawa, social si poa, tunang'ang'ana sana kuambia kila siku, lakini nyie bado mnaona ni sawa. Si poa. Nakumbuka mwili wako ndio bodi ya hiyo pikipiki. Pikipiki inaua washikaji sana, imevunja watu miguu sana, imeua washikaji wengi sana tunaowafahamu. Kwa nini basi mwaka 2023 tusibadilishe mambo? Vifo viwe vichache, accidents ziwe chache. Wewe uendeshe pikipiki ukiwa na akili, ukiwa unajua nini unachohitaji. Uendeshe pikipiki ukiwa unajua speed limit, heshima ya barabarani iwepo. Najua kuna washikaji sana wengi watakuja waongee. Kuna mshikaji wangu mmoja atakuja aongee pia aseme hiyo ni kweli, na naamini kwamba itakuwa ni kweli. Na ukweli ndio huu tunaongea, sababu tusipoongea ukweli wenyewe kwa wenyewe hakuna atakayeongea ukweli. Ushanielewa? Kuna mshikaji mmoja anaitwa Godlisten Meshak ako pale Clouds FM, mtafuta pia aongelee hili kwenye Clouds FM. Ataongelea. Kuna mshikaji ako Wasafi Radio na Wasafi Bet, nitaongea nao pia, ataongelea mambo haya, sababu at the end of the day tusipohamasishana mapema mapema, mimi najua mwenyewe siwezi, lakini nikiwa na wengine watatu, wanne, watano inawezekana. Nyinyi ni washikaji zangu, kila siku nikiweka video pale TikTok au pale YouTube mnazicomment, mnazilike. Kwa nini msilike video kama hii au msi comment au msishare kwa magroup video kama hizi ambazo zinahamasisha vijana kwamba uendeshaji wa pikipiki ukiwa hauna nidhamu unahatarisha maisha ya kila mmoja wetu, either uliyempakiza, either maisha yako mwenyewe ambaye ni wewe driver. Kama basi unajijua huna hata driver license, tafadhali si kitu kibaya, nenda rudi shuleni. Unajua utakuwa unakosa hela, rudi shuleni. Wale wanaofunza kuendesha pikipiki si kwamba ni wajinga, watakufunza kitu ambacho ulikuwa unakijua. Unajua kuendesha pikipiki, lakini utakuwa una mawazo zaidi ya pale kuendesha pikipiki. Mimi naumia sana moyo kuona vijana wenzangu wakiwa wanakufa na kuzikwa kila siku, RIP, RIP, Junior, George, nani nani nani. Washikaji ni wengi pale wameondoka na vifo haviachi. Washikaji tunaomba simuelewe, kwani nini tulazimishana? Mshikaji wangu, eleweni. Na saa zingine asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu ndio utakufunza vibaya.
Utabaki umeandikiwa RIP. Tafadhali kumbuka, hii ni Zablon Loy Show, na nina majonzi sana kuona vijana wenzangu mkiwa mnaumia. Acheni hizo, kuna zaidi ya maisha unayoishi leo. Kuna mshikaji anaitwa Amirado pia, hii ni yake, ataweza akaipata siku moja wakashare. Kuna Kilipo pia naye anaweza akashare pia. Washikaji ni wengi, lakini kuna Millard Ayo mshikaji pale, lakini sasa unajua watu wako mbele. Kuna mshikaji pale anaitwa Beneficial pia, kuna siku atashare tu, ni kwamba tu ni muda hujafika, na muda ukifika najua kuna watu wengi watakaoongelea jambo hili. Pikipiki zinaua vijana wengi, na alafu nyie hamuelewi, vijana hamuelewi, sababu utoto unawasumbua sana. Si ni mabradha zenu, usinione hapa mimi nimekula chumvi kiasi, si nimepita miaka fulani, na nakwambia sababu ninakupenda, si kwa sababu ya kutafuta viewers au kwa sababu ya kutafuta subscribers. Nakwambia kwa sababu najua hilo ndilo jambo ambalo linatukera. Shukrani sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Have a great time.